Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia za tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mijadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana sio kutoka kwenye local label ya Wasafi bana kumjibu bwana mkubwa Harmonize. Hii ni mara ya pili. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz bana alizungumza kauli ambayo ilionekana kwamba kama vile imeleta kikwazo bwana mkubwa Harmonize, kuonekana kwamba kama vile amekuwa ni mtu ambaye akijisifia sana kutoka kijamii, kuonekana kwamba yeye ndiye amemtoa bwana mkubwa Harmonize. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi sana, kila mtu ambaye ameisikia hii voice ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz bana alizungumza kwa namna yake, wengine wakimsifia Diamond kusema kwamba hakuna baya ambalo alizungumza, lakini wengine wamesema kwamba Diamond kitu ambacho nikizungumza hata maandiko matakatifu ya Mungu hayataki, kwa maana kwamba kuna vifungu vya maandiko ya Biblia vimezungumza kusema kwamba unapomsaidia mtu basi usijisifie, kwa maana kwamba ukisaidia mkono wa kushoto mkono wa kulia usijue kama umesaidia. Kwa hiyo kwa hiki ambacho anakifanya Diamond ni kama vile kujitengenezea mazingira hivi kuonekana kwamba kama vile yeye ni mwema sana. Kwa hiyo kwa kauli hii bana kutokana na maneno ambayo alizungumza Diamond, kama ilivyokuwa kawaida yake bana, anakuwa ni mtu ambaye akizungumza swala linakuwa likizungumzwa kwa ukubwa sana kutoka kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza lake. Sasa tuliona siku ya jana bana, kulikuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba bwana mkubwa hapa namzungumzia Mwijaku chao bwana mkubwa Harmonize bana, akimzungumzia bwana mkubwa Harmonize na kumwambia kwamba nilisha kukwambia ndugu yangu ya kwamba wewe ni msanii mkubwa East Africa, kwa hiyo ili uweze kumfanya mtu aweze kuwa mkubwa lazima umzungumzie. Ukizungumzia kitu chochote kile lazima watu watakizungumzia. Unaona sasa kile ambacho nimekuambia kimejitokeza siku ya jana baada ya kuzungumza kusema yale ambayo umeyazungumza kusema kwamba umechoka, umechoka, umechoka mtu kutengeneza mazingira ya kujisifia juu ya kukutoa. Kwa hiyo ni kweli hatukatai wewe umetoka mikono salama ya kwake, lakini sio sababu yeye kuzungumza kwa jamii bwana kama vile kuonekana kwamba labda yeye ni mwema sana na Mungu alimweka yeye ili kupitia yeye wewe uweze kutoka. Sasa unapotoka basi, unapokuwa mtu mkubwa usimame wewe kama wewe na wala kusiwe na mtu ambaye anazungumza tena juu yako ambacho anakizungumza. Kwa hiyo kiukweli hatukupenda kile ambacho amekizungumza. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Mwijaku bwana chao bwana mkubwa Harmonize kumjibu bwana mkubwa Diamond na kumwambia bwana mkubwa Harmonize atulie, kwa wale ambao wanamzungumzia kwa jamii kwamba Harmonize ni msanii mkubwa, endapo kama atamzungumzia mtu yote lazima awe mkubwa zaidi yake. Kwa hiyo kupitia mgongo bwana mkubwa Diamond, Harmonize amekuwa mkubwa mpaka kutengeneza mazingira ya kumpita Diamond mwenyewe. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Mwijaku bwana kumtetea ndugu yetu Harmonize juu ya haya ambayo anaendelea. Lakini vivyo vile ukiachana na bwana mkubwa Mwijaku bwana, tuliona siku ya jana pia kulikuwa kuna interview ambayo amefanya bwana mkubwa Alikiba, CEO wa Kings Music pamoja na Clown Media bwana, alizungumza kusema kwamba kumekuwa na maneno ambayo yanazungumza katika jamii kwamba watu kujitengenezea mazingira ya kujisifia, kuonekana kwamba wao ndio bora zaidi kuliko wenzao, lakini wafahamu ya kwamba kupitia wao wamewekwa na Mungu ili hao watu wengine iwe kama njia wao waweze kupitia. Na tunaona kwamba watu wengi wamepitia kwa hao watu, lakini tunaona hao watu wamekuwa bora zaidi ya kuwazidi hata wao. Kwa hiyo sio watu wa kuzungumza kwa jamii kusema kwamba kujisifia na nini, wafahamu ya kwamba Mungu ndio amefanya wao waweze kuwa hapo ili kuwainua watu wengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kitu kizuri kuanza kujisifia kwa jamii kwamba una pesa, sijui umemtoa mtu mwingine bila huyo mtu, amini bila wewe huyo mtu asingeweza kuwepo. Kwa hiyo sio kitu kizuri kiukweli. Hata mimi sitaweza kujisikia vizuri endapo kama mtu atanizungumzia vibaya kuonekana kwamba amenisaidia kupitia. Kwa hiyo inaonekana kama vile ananisimanga hivi. Mimi niko tayari kurudisha kile ambacho amenipa endapo kama nitaona ananisimanga. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba. Japokuwa hakumtaja mtu, lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Alikiba amezungumza haya. Hii ni kutokana na kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kumzungumzia ndugu yetu Harmonize. Kwa hiyo inaonekana kwamba Alikiba kama vile naye pia amekuwa akilizungumzia ili kumtetea bwana mkubwa Harmonize. Lakini watu wengi wamesema kwamba huenda kwa labda ndugu yetu Alikiba amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira watu waendelee kufuatia Clown Media kupitia upepo, ameamua apite nao kwa sababu sio mtu, amini sio kawaida kwa bwana mkubwa Alikiba kuzungumza kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye wa kimya sana juu ya haya ambayo anaendelea, sio mtu wa kuzungumza zungumza sana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekizungumza huenda kwa labda ameguswa kweli kwa bwana mkubwa Harmonize kwa hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Diamond, au huenda ikawa labda ndugu yetu Alikiba bwana ameamua kupitia huo upepo ili kutengeneza mazingira ya Media yake inajulikana kwa jina la Crown Media iendelee kufuatiliwa bana na mashabiki, kwa maana kwamba bado changa, ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumeka mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Sasa basi, baada ya hayo yote bana, tunaona ndugu yetu Diamond Platnumz bana amemjibu tena bwana mkubwa Harmonize, na hii kutokana na hawa wawili ambao nimekuambia hapo, bwana mkubwa Mwijaku pamoja na ndugu yetu Alikiba kuingilia kati juu ya hili. Kwa hiyo Diamond ameona kwamba asilifumbie macho hili swala na kumjibu kwa mara ya pili ndugu yetu Harmonize na kumwambia kwamba ndugu yangu, kumbe unataka kubishana bwana, basi mimi mnyonge siwezi kubishana, acha nikupatie mataji yote, vikombe vyote nakupatia wewe, umeshinda ndugu yangu, hutoweza kunisikia nikiendelea kubishana tena na wewe juu ya hiki ambacho kinaendelea. Lakini ukweli ni kwamba utabaki kuwa mwanangu na wale ambao umewatoa wewe watabaki kuwa wajukuu zangu, na nitakachokiomba ni kwamba siku ya tarehe ambayo nitaitangaza katika swala zima la uzinduzi wa miaka 15 ya kwenye game, nitawataka wewe mwanangu pamoja na wajukuu zangu kuja hapo kwenye hiyo show, kwa maana kwamba kuna ule msemo ambao wanasema ya kwamba tajiri na mali zake, maskini na wanae. Mimi nyie ndo wanangu, sina pesa, sina utajiri wowote wa kujisifia, ninachojisifia ni uwepo wenu. Kwa hiyo msije mkachukia juu ya haya ambayo nimeyazungumza kusema kwamba siwezi tena kubishana na wewe, kwa sababu tayari nimeona kwamba ninapobishana na wewe kumbe kuna watu ambao wamejitokeza kwa swala zima la kuendelea kubishana na mimi. Sasa mimi sipo huko bwana, nilizungumza tu kama vile kutengeneza mazingira, na sikujua kwamba hiki ambacho nitakizungumza kinaweza ikawa kwa ukubwa huu ambao watu wengi mkiuzungumzia kwa mitandao hiyo ya kijamii. Haya ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kumchana makavu bwana mkubwa Harmonize na kumwambia kwamba hawezi kubishana naye tena, lakini kutokana na tayari watu wake wa karibu wameshaanza kupitia huo upepo, kwa maana kwamba Mwijaku alionekana kwamba muda mrefu hivi sasa kama vile kwa mitandao ya kijamii alipotea hivi, kwa kupitia hili ameamua kutaka kurudi, lakini vile vile na ndugu yetu Alikiba naye pia ameamua kupitia upepo kutengeneza mazingira ya kukuza hii Crown Media ambayo ameifungua siku kadhaa zilizopita iendelee kufuatiliwa na baadhi ya mashabiki. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya watu pamoja na mashabiki bwana mkubwa Diamond Platnumz kumuunga mkono je hiki ambacho amekizungumza bwana. Kubwa zaidi ambayo nikusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba sio wa Wasafi hapa, anamzungumzia Diamond Platnumz bana kumjibu bwana mkubwa Harmonize na kumwambia kwamba basi yeye ni mnyonge, acha anyamaze. Alijua ya kwamba huenda ikawa labda amezungumza tu kawaida, lakini imeonekana kwamba Harmonize anataka malumbano, majibishano kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kutaka kurudisha upya lile bifu ambalo alishalimaliza na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumeka mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii bwana. Unaweza kwamba hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond Platnumz, unahisi kwamba ni kweli kauli ya kibabe kama watu ambao wanamsifia, au amekuwa ni mtu ambaye akijitengenezea mazingira kuonekana kwamba yeye ndo msanii pekee ambaye anaweza kukuza wasanii wengine hapa nchini Tanzania, na hawa wasanii karibia takribani wote hapa nchini Tanzania wanaitika jina la bwana mkubwa Diamond. Ndipo kama Diamond atapotea kwenye hii dunia, sidhani kama industry ya muziki hapa nchini Tanzania itaendelea. Unakubaliana na hiki ambacho kinazungumzwa na baadhi ya mashabiki pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lazima la kumzungumzia bwana mkubwa Harmonize juu ya yeye kumchomoa? Drop ya comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy tumefikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali za makono trend hapa Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kubonyeza kwa subscribe, pia usisahau notification, kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.